Vita, upingaji mkali wa watu wa Tanganyika dhidi ya utawala wa kikoloni wa Wajerumani. Vita hivyo vilishirikisha baadhi ya makabila ya kusini dhidi ya Wajerumani wakiongozwa na binadamu, kiongozi wa imani na shujaa Kinjekitile Ngwale, aliyewaaminisha watu kupambana kwa umoja dhidi ya mtutu wa bunduki za Wajerumani. Na hivyo vita ikaendelea kwa muda mrefu na baadhi ya makabila yakaungana na maadui zake ambao ni Wajerumani, na hivyo nguvu ya umoja ikapungua, kwa maana makabila yale yalijua namna ya kupambana dhidi ya nguvu ya maji. Mpaka pale Kinjekitile alipokamatwa na Wajerumani mwaka 1905.
Mlongo wanene maisha ifya na manji na moto imuka.
Kaka, kutugeukana kutamaa upande kwaka aduwe bitu umoja. Witu enu tutaenda kisasi.
Ni vema umeamua kunena nami. Tumeelemewa.
Libiaje masi kukadiria imani pajipokui.
Kisasi kinatakiwa. Wangoni, Wayao ndio watu pekee waliobakia.
Na bingi atenda kutila emo machili ga tenda kupungua.
Fatuma! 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 Amerudi.
Amerudi?
Shujaa amerudi. Amerudi. Shujaa amerudi. Amerudi.
Fatuma! Fatuma!
Fatuma, kalete dawa ya kifafa.
Ah. Hiki sio kifafa.
Itakuwa ni nini kaka?
Alenyi, utakuwa na maelezo mengi ya kutuambia mbele.
Hapana, mimi sio mchawi
Hajasema wewe mchawi.
Kabisa. Wewe ndio unaijua kila kitu kinachoendelea kuhusiana na kabila letu.
Maana tulikuwa kwenye zamu ya ulinzi, ghafla nasikia sauti isiyoeleweka.
Na kwa ukaribu inasikika harufu ambayo si ya kawaida. Nyinyi mtakuwa mnajua kinachoendelea. Naombeni mtuambie ukweli.
Amerudi.
Shujaa? Mbona siwaelewi? Eh? Mbona siwaelewi?
Shujaa aliyesimama upande wetu mpaka kifo kilipomkuta amerejea. Hakuweza kupata wakati na heshima iliyomstahili, sasa ataipata,
Haiwezekani. Hii haiwezekani. Haiwezekani hata chini ya jua.
lakini sio chini ya mwezi.
Ah. Kumbe hata moto tulikuwa tukiuona usiku ulikuwa sio moto wa kawaida. Mimi nilikuwa nadhani ni moto wa matambiko.
Lakini Sadiki aliniambia ameona watu wamebebwa kama wametolewa kafara. Mimi sikuamini.
Lakini kwa nini?
Kwa nini Salum Kitile Ngwale, wewe ufurahi kuona babu wa mababu zako amerejea?
Hilo sio tatizo. Tatizo ni kumrudisha kipindi ambacho hakuna vita.
Hamna vita, vita ipo. Wewe ndio uioni. Wewe ni mpiganaji wa kimwili, sisi ni wapiganaji wa kiroho.
Lakini kaka, huoni mambo yanayoendelea sasa hivi? Waliotutawala wanazidi kututawala. Tena sasa wanatutawala kwa kisingizio kwamba ni marafiki zetu. Na makabila mengine yameasi na kwenda kuungana nao. Huoni kwamba kisasi kinabidi kilipizwe?
Kisasi? Kisasi gani? Kisasi walitakiwa wafanye mababu zetu kwa sababu walishakosea.
Lakini unahisi ataweza kuanzisha vita sasa hivi kama ya zamani, wakati sasa hivi kuna silaha kali tofauti na zamani?
Sadiki aliamini hivyo hivyo, na ndio maana amelala hapa chini. Amerudi, amerudi kwa ajili ya wasaliti walioamua kuungana na wakoloni dhidi ya wakaka zao na ndugu zao, na ndio maana amerudi. Na wote watakaojaribu kumpinga.
Wewe usinitanie. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kumpinga.
Basi na wewe utakuwa mstari wa mbele kuelekea alikoelekea Sadiki.
Marahaba, jambo. Bibi yuko wapi?
Niliungana na wazo lako la kumrudisha, lakini sikuungana na watu wako wa imani. Lengo lao halikuwa zuri kabisa.
Hapana, waliniambia kwamba kama imani yangu ipo pamoja nao, basi nitapata maono, na wale wote ambao wako nasi kiimani, basi hawatapata maono yake.
Na wale wote ambao hawatopata maono watapotea kabisa.
Tangu tuko wadogo, mimi na Fatuma tulikuwa tukiyaona mambo haya.
Maono ya vitu vilivyoonekana kweli mbele ya macho yetu, lakini hawakutuamini. Na hadi leo hii, pamoja na yote ambayo yanaendelea kutokea katika kizazi hiki, lakini bado hawatuamini. Niliyachukua maono yale kama sababu moja ya malengo yangu makuu. Nikaanza kupambania kuifahamu historia yangu kwa muda mrefu, hadi nilipokuwa na kuweza kupata njia ya kumrudisha tena shujaa wetu.
Amekuja kwa ajili ya vita, haijalishi utasimama upande gani.
Wekeni chini.
Kinjekitile Ngwale alikuwa mkombozi.
Alikuwa, lakini sio sasa. Unapoteza muda wako wa kuwa na mimi, watu huko wanazidi kuteketea. Hii ni vita dhidi ya kijiji chetu, na kijiji chetu sisi ni kidogo sana, watu rahisi sana kuteketea.
Ni nadra sana mtu kama mimi kuamini katika imani za mila potofu.
Tutapambana nawe kiongozi.
Kwa vipi kuhusu hali?
Allen, niachieni mimi.
Alan, nguvu ya mzimu wa Hongo ni kwa ajili ya vita. Damu ya watu ambao hawana hatia inamwagika, Alan.
Wewe ni sehemu ya watu ambao wanatusumbua sisi katika kijiji chetu, si ndio? Ushirikina umefanyika katika ardhi hii ya Ngarama, na kuna watu ambao wanaamini kuwa yule ni Kinjekitile Ngwale, wala hatuamini katika imani potofu, na hili ndilo tunalolisimamia sisi.
Shujaa au mhalifu, na majanga yanatukuta katika kijiji chetu. Ngarambe iliyomsubiri shujaa huyu kwa muda mrefu, watu wanauawa. Kinjekitile Ngwale, wewe ni mkombozi au adui yangu?